Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mjengo huu Mbezi Beach. Huu mjengo bwana. Huyu bwana alihama hapa kidogo. Ajaga bwana, vitu vina watu wake. Kuna watu wenye mizigo na wanaweza kukaa kitu. Sasa mtu unategemea wanaume unaongwa ongwa, unakuja kukaa nyumba ambayo una hata madhumuni nayo. Sababu hiki kitu hichi bwana kinakaliwa na watu wenye mizigo. Kama una mzigo unategemea vya kuongwa.
Hey, mambo uko poa? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na nimekusogezea story ambayo inamhusu mwanadada msanii wa muziki Irene Louis, wengi tukimfahamu kama Official Lynn. Lynn bwana, kuna majanga ambayo yamemkumba na baadhi ya watu wameanza kama vile kumtolea maneno makali kutokana na majanga hayo ambayo yamemkumba, na kwa namna moja ama nyingine ukaa kujiuliza inakuwaje tena, mbona hivi? Yani Lynn mbona ni boss lady afu mpaka anafikia hatua hii? Sasa taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kuna video moja ambayo imekuwa ikitrend ikimuonyesha dalali mmoja ambaye amekuwa akinadi nyumba ambayo alikuwa akiishi Official Lee kwamba inapangishwa upya na mwanadada aliyekuwa akiishi mle ameshindwa kulipa kodi. Tena akaenda mbali dalali yule akaanza kutoa maneno, watu wanasema vile maneno makali kwamba muone unajifanya unaweza kuishi nyumba za gharama, kumbe huna. Hii nyumba wanaishi watu wenye mizigo bwana, sijui unajiita video vixen, sijui mwanamuziki una hela, hii nyumba wanaishi watu wakubwa bwana. Watu wakasema he, ili chambo la dalali nalo konki. Lakini sasa pointi kubwa inakuja ni kwamba Official Lynn huyu huyu ambaye amekuwa akijinadi kwamba ana pesa, ana uwezo wa kufanya anachotaka, imekuwaje leo ameshindwa kulipa kodi katika nyumba anayoishi na kuweza kufurumushwa? Sasa sijui sasa hivi anaishi wapi, sijui anaishi Buza, sijui anaishi wapi, anajua mwenyewe. Watu wanasema eti ameenda kupanga chumba cha shilingi 6,000 kule Buza kwa Lulenge. Mimi sijui, maneno ya waja, si unajua tena waja walivyo na mambo mengi. Lakini kiukweli ni video ambayo imekuwa trend sana, imetrend katika mitandao na kila mmoja amekuwa akizungumza kwa nafasi yake kwa vile ambavyo amekuwa akimcatch Official Lee anavyokuwa anazungumza, unajua zile. Kuna interview moja ambayo Official Lee alifanya na kituo kimoja cha habari hapa Tanzania, akasema kwamba yeye ana pesa, anaweza kuishi nyumba ambayo anaitaka, na kwa sasa anaishi nyumba ya gharama kubwa sana kuliko nyumba zote ambazo alikuwa anawahi kuishi. Na ukitazama ile nyumba Lee amekuwa akiipigia picha mara kwa mara, akifanyia pale interview, waandishi wa habari wanaenda, amewahi kufanyia interview katika ile nyumba, anazungumza, anasema ni nyumba yangu nimenunua. Sasa hii kauli ya wasanii kusema wamenunua nyumba alafu wamepanga haijaanzia kwa Official Lee. Ni wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakisema hivyo. Kiongozi wao ni Chibu Babalao, unajua zile. Yes, hata yeye pia ile nyumba ya Mbezi anasemaga ni nyumba yake amejenga, lakini tunafahamishwa kwamba ni nyumba ambayo hajaijenga, analipa kama milioni ngapi sijui per month analipia pale, kwa hiyo si nyumba yake. Sasa ndicho ambacho amekifanya Official Lee. Official Lee alisema ile nyumba ni nyumba yake, amenunua, ni nyumba yake na yuko so proud na kuweza kukuwa na mjengo kama ule. Yule mwandishi wa habari aliyekuwa akifanya interview akamuuliza, Lynn, ni nyumba yako umejenga kweli? Na anaona kama vile mambo mazito mwanadada, yani unakuwa na vitu fulani amazing nini na nini. Lynn akasema no, unajua unapoamua kuwekeza na mdada mzuri kama mimi siwezi kukosa nyumba kama ile, kwa hiyo lazima nitapata nyumba and I'm so proud kuwa pale. Basi watu wakawa wanampongeza kusema ya Lynn ni mdangaji, lakini Lynn ana akili, sio kama wadangaji wengine wa mjini. Kwa hiyo limepokuja swala la kusema kwamba amefurushwa katika nyumba, kiukweli watu wengi wamekuwa shocked na watu wengine wakawa wanasema kwamba kwa nini tunakuwa tunajikweza na kusema tumenunua nyumba kumbe tumepanga. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana, lakini dalali ameposti ile nyumba, sauti ambayo imekuwa ikisikika dalali akielezea kwamba yani nyumba kama ndo mnavyoiona hapo tunaipangisha. Mdada alikuwa anajifanya ana hela, anajifanya anaweza kuishi katika hii nyumba, kumbe ana uwezo kuishi katika hii nyumba kama ambavyo unaona nyumba ya maana hii. Afu pale wakaunganisha na picha ya Lynn. Yani ni nyumba kabisa yenyewe alikuwa akiishi Lynn. Ni nzuri, nyumba fulani hivi yenye hadhi yake. Unaona, ukitazama tu wewe mwenyewe kwa mtu ambaye unapenda kuishi nyumba nzuri utaipenda. Ni nyumba fulani hivi ambayo kiukweli ina hadhi, yani kuwa na hadhi ina hadhi, na alistahili kuishi pale kwa sababu yeye pia ni mrembo, si unamuona alivyo. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba imekuwaje tena, au dalali wamepishana kidogo na Lynn akaamua kumtimua. Nikafuatilia kutaka kujua kwa undani zaidi, nilivyoenda kwa dalali nikakuta ile nyumba inapangishwa milioni 2.5 kwa mwezi. Ah, Lynn huyu mbona alikuwa naye anajiweza? Yani milioni 2.5 kwa mwezi unalipia nyumba. Hapa si unapata kiwanja huko Mpigi Majoe unajenga kabisa. Maisha ya mastaa bwana.
Kuna muda mwingine anakera mpaka unafikiria unasema, yani mimi angekuwa ndugu yangu nimpe banzi moja kofi la uso. Sasa unalipa nyumba milioni 2.5 kwa mwezi umepanga, hatujui anaingiza kiasi gani. Ukipiga hesabu ya hii pesa ukajumlisha kwa mwaka mzima unapata shilingi milioni 30. Kwa hiyo kama analipa milioni 2.5 kwa mwezi, kwa mwaka mzima atalipa shilingi milioni 30. Na nikaona hapa dalali anasema kwa sababu ni nyumba ambayo inakuwa inalipiwa mwaka, walau unaweza ukalipa kwa miezi 10. Ameandika pale kwa advance unaweza kutoa labda kwa miezi 10, lakini mnaweza mkaelewana hata ukalipia miezi 6, ambao miezi 6 itakuwa ni milioni 15. Si unafahamu eh? Miezi 6 itakuwa ni milioni 15 na miezi 10 itakuwa ni milioni 25. Umeona eh? Kwa hiyo sasa ukikalculate hapa unaona kama ni pesa kubwa sana ambayo Lynn alikuwa anatoa kwa ajili tu ya upangaji. Kwa hiyo dalali ameiposti na baada ya pale watu ndo wakaenda kuichukua na kuanza kuelezea kwamba jamani, huko Official Lynn amefukuzwa katika nyumba aliyokuwa anaishi. Actually kama ambavyo unafahamu, mwanzoni kipindi tunaanza kumfahamu Lynn tumemfahamu kupitia video Vixen kabla hajawa mwanamuziki, na alionekana katika video ya Rayvanny ile ya kwetu, akaonekana katika video ya Mbosso na video za watu wengine ambao wamewahi kufanya. Na baada ya kuingia katika mahusiano na Chibu Babalao, Lynn alipangishiwa nyumba nzuri tu, na amewahi kukiri hilo, na ni kweli Chibu alimpangishia nyumba. Mbali na nyumba, Chibu alimnunulia gari fulani kali, kama unaikumbuka, alitunzwa katika birthday party yake, kwa kama ametunzwa ile gari na Chibu, lakini pia alikuwa amemnunulia nyumba. Na kwa maelezo ya Lynn anasema Diamond Platnumz alikuwa ni official na aliwahi kufika hadi nyumbani kwao. Familia ya Chibu ikawa inamtambua Lynn na familia ya Lynn ikawa inamtambua Chibu, na maisha mengine akaendelea, ingawa hakujali kwamba pale kwa Chibu alikuwepo Zari, ila yeye aliamua namna gani ambavyo anatritiwa, na kweli Chibu alikuwa akimtreat vizuri. Na Chibu amewahi kukiri kweli alikuwa na mahusiano na Lynn. Hilo ni jambo ambalo limekuwa wazi sana. Kwa hiyo Chibu alimpangishia nyumba yenye hadhi. Sasa mpaka baada ya kuachana na Chibu, Lynn alikuwa ameshazoea kuishi yale mazingira ambayo anaweza kaishi nyumba fulani kali. Chibu ana pesa, si ndio? Ndio maana Chibu aliamua kumpangishia. So hata baada ya kuachana na Chibu, watu walitarajia pia atakuja kurudi katika nyumba yenye hadhi yake, lakini aliendelea ule umwamba kwamba kama niliweza kuishi nyumba ya milioni 30, milioni 50, labda milioni 20 na naweza nikamudu pia, lakini hakuweza kuangalia kwamba kule nyuma alikuwa akilipiwa na mtu ambaye ana pesa, anazitafuta kwenye muziki. Sasa hivi tunaona yuko kwa Switzerland, anaweza akapata pesa nyingi tu akaja akakulipia kodi. Je, sasa hivi hayupo, unaweza kumudu? Hilo ndio swali watu wakawa wanajiuliza, namwambia Lynn, usitake kuendeleza ufahari, sio kila mtu atakuwa kama Diamond Platnumz ambavyo alikuwa akikuhudumia. Kwa hiyo inavyoonekana aliendelea kuishi maisha hayo ya ufahari, na hata nyumba hii ambayo ameweza kutimliwa na dalali anaipangisha sio ambayo alikuwa anaishi baada ya kuachana na Chibu. Baada ya kuachana na Chibu ameshaishi nyumba nyingine tena, niliwahi kuitazama katika interview moja, ilikuwa ni refresh, yes, ya Wasafi. Nyumba fulani kali nzuri, sema yenyewe ilikuwa ina rangi fulani hivi kama ina tunasema grey, kijivu fulani hivi, lakini hii ni kama vile tunasema dongo, rangi ya dongo, kama ambavyo umeitazama hiyo nyumba ina kama rangi ya dongo fulani hivi. Ndio nyumba ambayo alikuwa amepanga Official Lynn, na kiukweli ameshindwa kulipa kodi. Hatimaye dalali ameamua kumtimua na nyumba inapangishwa. Kwa hiyo milioni 30 kwa mwaka alikuwa akilipa Official Lynn. Je, unadhani ni kweli anastahili kuishi maisha hayo au ndio ile kujimwambafai? Mwisho wa siku wanasema kuiga kwa tembo utafanyeje? Hivyo mambo yanakuwa mengine. Lakini nimeenda katika Instagram page ya dalali kufuatilia vizuri, nikakuta bei kama hiyo ambayo nimekwambia anapangisha shilingi milioni 2.5 kwa mwezi. Lakini nikafuatilia kitu kimoja, nikakuta ile video kwa dalali ni kama vile imenyimwa sauti, lakini video ambayo imekuwa ikitrend katika mitandao imekuwa na sauti. Kwa baadhi ya watu kama vile wanapata mkanganyiko kwamba inaweza kuwa kuna watu ambao wana plani sio ya kumchafua Official Lee, wameamua kuingiza sauti pale aonekane, kwa sababu ni nyumba alikuwa akiishi yeye, ameshindwa kulipa kodi na kichambo cha dalali kama ambavyo tumekisikia, lakini kwa dalali kule ni video ambayo haina sauti. Sasa hapa tumebakia dilema, ni kweli Lynn ndiye amekuwa kichambwa na dalali au ni watu wameamua kumchafua Official Lynn au ni Lynn mwenyewe ameamua kutengeneza kiki? Kwa sababu saa nyingine hutaki kuchafuliwa na watu, ni wewe mwenyewe umeamua kutengeneza kiki ili uweze kutrend katika mitandao, na yaweza kuwa labda kuna kitu anataka kutoa, watu wengine wakawaza hivyo. Lakini tukirejea katika sehemu nyingine, Official Lynn si msanii wa kwanza kwa mwaka huu kuonekana ameshindwa kulipa kodi. Tulianza na Rayvanny. Yes, Rayvanny pia ni miongoni mwa watu ambao hata nyumba aliyokuwa akiishi na dalali huyo huyo, dalali kiongozi, alikuwa akiipangisha, na ni nyumba ambayo Fahyvanny alikuwa akijimwambafai na kusema kwamba ni nyumba yao wamejenga na mume wake. Na hata nakumbuka kuna kipindi fulani Diamond Platnumz aliwahi kuiposti na kumpongeza nani Chui, nani Rayvanny mwenyewe akamwambia kwamba hongera sana mdogo wangu kwa nyumba kali, nyumba nzuri, unastay na familia yako na maisha yanakuwa mazuri sana. Na Rayvanny akashukuru, asante sana Big Boss. Tukasema oh, Vanny amejenga nyumba nzuri sana, hata kama hajajenga basi amenunua, alikuta pointi fulani, ni nyumba nzuri mno. Kwa hiyo watu wakawa wanampongeza, lakini mwisho wa siku tukaja kuikuta kwa dalali nyumba Nyumba inapangishwa na Rayvanny ameshindwa kulipa kodi. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena msanii mwingine tena anaingia katika sakata hilo la kushindwa kulipa kodi na anaweza kutimliwa katika nyumba. Tuliona kwa Fahyvanny na Rayvanny, na that time walikuwa hawajakuwa pamoja, mpaka sasa hivi tunajua bado hawajarejeana, yes, lakini amefuatia Official Lynn. Mtu mwingine ambaye amekumbwa na sakata hilo ni Hamisa. Hamisa alisema amejenga nyumba yake na ile nyumba ambayo amehamia ni nyumba yake, lakini ukweli ambao tulikuja kupatiwa ni kwamba hata Hamisa amepanga, ingawa yeye hajafurushwa kwa sababu amemudu kulipa kodi. Hajafurushwa katika ile nyumba kusema kwamba amefukuzwa kama hawa wengine ambavyo madalali wamekuwa wakipangisha nyumba hizo. Kwa Hamisa hapana, lakini na yeye pia alitudanganya na kusema ile nyumba ameijenga, lakini kumbe ni nyumba ambayo amepanga, ila aliamua tu kuhama katika nyumba ambayo alikuwa akilipiwa kodi na Diamond Platnumz na kuamua kuhamia katika nyumba ambayo anaweza kuimudu na kulipa kodi mwenyewe. Kwa hiyo tujadili katika hili, hii tabia ya mastaa wetu kuwa wanadanganya kwamba wamejenga, wamenunua na kuamua kuishi katika nyumba zenye hadhi ambayo labda wanaona wanafanana nayo, lakini kiukweli katika mifuko yao wanakuwa ni empty. Wewe unaizungumziaje na ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri baadhi ya mastaa kutoka hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa wakijikweza kwa namna moja ama nyingine? Unamkuta star anapiga picha, oh my house, sijui nini na nini, lakini mwisho siku ni nyumba yake kweli, kwa sababu analipa kodi. Si unajua unapolipa kodi ndio kwako, lakini je, una ile hati ya nyumba? Hapo ndio swali ambalo huwa watu wanajiuliza. Sasa kwa mfano kama Official Lynn alikuwa kijimwamba fai sana, akiringa, akijishaua, lakini kumbe mwisho wa siku dalali kiongozi amekuja kumtibua na kuweza kuposti video hiyo kama ambavyo umeitazama, ikimuelezea kwamba amefukuzwa, ameshindwa kulipa kodi. Milioni 2.5 kwa mwezi imemkosa. Kwa nini alienda kupanga katika nyumba ya kulipa milioni 2 na sehemu na anajua hana uwezo huo? Watu ndio swali ambalo wamekuwa wakijiuliza na kumjadili kwa namna tofauti sana. Nikasema si mbaya nije nizungumze na wewe kwa upande wako, unaweza uka add comment ya namna yote ile, lakini unampa ushauri gani Official Lynn baada ya kuweza kufurushwa katika nyumba ambayo alikuwa akiishi? Shukrani sana, mimi naitwa Fatma, nikutakie weekend njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.